Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba hawawezi tena wakakamatika ama hauwezi tena kumkompea na vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata mashavu makubwa sana na wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kwa watu tofauti tofauti. E bwana, Alikiba King Kiba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka na kuongea ukweli kwamba atahakikisha kabisa na atajitoa kimaso maso kuhakikisha kwamba TanashaDonna Oketch anafika pale ambapo kusema za ukweli yeye kama yeye anahitaji kufika. Na Alikiba hilo ameweza kuliprove kwamba yeye atabaki kumsupport TanashaDonna Oketch kwa hali na mali. For any means atajitahidi kutoa support yake kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch na amekuwa aki-appreciate sana vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kitu cha tofauti sana, kimekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akimpongeza sana Alikiba, lakini pia amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch kwa vile mpaka amekuwa na convince mpaka kina watu kama kina Alikiba wamekuwa akimjali na wamekuwa akimthamini na wamekuwa hata wakizungumzia. Unajua, hata kama mtu asipokusupport but akikuzungumzia tu ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza kusema ni support, kwa sababu mtu kama Alikiba akiongea kitu maana yake kinasafiri umbali mrefu sana. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana kwa mtu ambaye anaelewa ni jinsi gani ambavyo industry ya music inaendaga, kwa sababu music bwana ni trending, na trending, mtu akishakupa kitu ambacho kusema za ukweli kitakufanya kila siku ung'are, kila siku uonekane bora, kila siku uonekane wewe ni mnoma, basi kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana na ni kitu ambacho lazima kila mmoja akipende na kila mmoja lazima aheshimu mtu ambaye amekufanyia kitu hicho hapo. So Alikiba kusema za ukweli lazima apongezwe sana na mashabiki wa Tanasha kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. So bwana, kama kweli Alikiba ataamua kumpa support kubwa sana TanashaDonna Oketch, basi tutegemee pia output kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe pia wanajituma. So akipata support kubwa kama ile ambayo ni ya King Kiba Alikiba, basi kusema za ukweli itaweza kumpush sana, na kusema za ukweli tutamuona TanashaDonna Oketch mpya yule ambaye hatujazoea kumuona, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akipatwa na vizingiti vikubwa sana katika mziki wake, lakini pia katika maisha yake. Lakini sasa hivi ni kama Mwenyezi Mungu ameweza kumfungulia milango yake yote na kuonekana TanashaDonna Oketch sasa hivi ni bora sana kuliko msanii yote wa kike ambaye wewe umekuwa ukimjua katika bara hili hapa la Afrika. TanashaDonna Oketch amekuwa akibamba sana, amekuwa akipata respect kubwa sana, amekuwa akiheshimika sana na amekuwa akipendwa sana. So bwana Zari kumaliza tofauti zake yeye na TanashaDonna Oketch ni kitu cha kupongezwa sana, japokuwa watu wengi wamekuwa wakitaka bado kuwashindanisha TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini kitu hiki hapa hakipo sawa, na kila mmoja lazima aamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao lazima wapewe respect zao kubwa sana na wapendwe sana, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wanajituma sana katika mambo yao. Hata siku moja hutakuja kusikia Zari the Boss Lady amefulia kipumbavu wala amefulia kijinga, Bali anahakikisha kwamba anapambana hata kama kweli Mwenyezi Mungu ataamua kuchukua mali zake, lakini tu lazima awe anapambana na itakuwa sio kinyonge. Unaambiwa ile pale, hata kama mtu anaweza akakufanyia kitu kibaya, lakini tu kwamba we mwenyewe umekuwa ukithabitisha ama ukithibitisha kwamba unaweza kufanya kitu kizuri kwake, basi mtu huyo hapo hata kama angekuwa adui angeweza kukuacha. So TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady ni watu ambao wanaonekana kwa sasa hivi kupendana sana kuliko maelezo. Unajua vitu vingine lazima ujiulize, hivi ni mwanaume gani ambaye asingeweza kuumia kuachana na TanashaDonna Oketch katika kipindi kile pale, halafu sasa hivi akamwona TanashaDonna Oketch huyu hapa mpya. E bwana, TanashaDonna Oketch kusema za ukweli amebadilika sana, sio yule tena. TanashaDonna Oketch sasa hivi ni star. TanashaDonna Oketch sasa hivi tumekuwa tukimwongelea kila siku kwa sababu ya yeye tu jinsi ambavyo alivyo. Tayari ni star na star lazima aongelewe tu, na star siku zote lazima awe mkubwa tu. So sasa hivi tunaweza kusema TanashaDonna Oketch lazima amuumize tu DiamondPlatnumz, kwa sababu ndo hivyo, Mwenyezi Mungu kashamwandikia aweze kupata vile vitu vikubwa, na ndo hivyo sasa hivi anavipata, na kusema za ukweli amekuwa kila mmoja akimpenda sana TanashaDonna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So bana, ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini pia ni kitu ambacho lazima uweze kupambana mpaka yule mtu ambaye amekuwa akikuona haufai, basi siku moja aweze kuja ku appreciate. Kusema za ukweli, Esma lazima ajiulize mara mbili mara mbili kwamba ingekuwa vipi kama vile wasingemfanyia figisu TanashaDonna Oketch kuondoka katika maisha ya kaka yao DiamondPlatnumz. Sasa hivi wangekuwa na value gani? Jibu, wangekuwa na value kubwa sana, kwa sababu kila mmoja ambaye angeweza kumcredit TanashaDonna Oketch angeweza kumcredit DiamondPlatnumz, lakini pia angeweza kumcredit mtu ambaye ni familia ya DiamondPlatnumz. Lakini bwana, ndio hivyo, ni kama vile bahati hiyo hapo ameikosa, na tuliona kabisa eti dada wa DiamondPlatnumz siku moja, sijui alikuwa ni Queen Darli na kuja eti kusema kwamba wadada anamuogopa kaka yetu DiamondPlatnumz. How comes mdada aweze kumuogopa DiamondPlatnumz? Kwa sababu yeye ana nini kikubwa hasa? Kwa sababu kama ni TanashaDonna Oketch, kusema za ukweli, ana kila kitu ambacho DiamondPlatnumz anaweza akakifanya, kwa sababu kwenye maisha ni kula vizuri, kulala vizuri na kujikimu na kila kitu. TanashaDonna hawezi, anaweza. Hayo mamali mengine hizo ni mbwembwe tu ndugu zangu. So TanashaDonna Oketch ataendelea kuwa juu pale, na ndio maana wakina Esma mpaka sasa hivi wamekuwa wakiumia sana. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.